Utajiona tu. Ndio maana unashangaa hii shida pia imetokea maeneo mbalimbali. Unashangaa kijana yupo tu, kazi yake kulanda tu mtaani, anafanya kazi, anawapa tu mabinti mimba, anazunguka zunguka huko na huko, hakieleweki kitu ambacho kinatokea. Kati ya mambo ambayo Roho Mtakatifu atamuongoza mtu, utakuta anaweka swala la kujiweka wakfu mikononi mwa Roho Mtakatifu kutokea kwenye miguu yake. Wakati mwingine atamwambia kapeleke na sadaka kwenye madhabahu, kwa sababu wale walipeleka sadaka kwenye madhabahu ya giza, na wewe nataka upeleke sadaka, tena sio sadaka ya kawaida. Kama wao walipeleka sadaka labda kwa mfano ya mbuzi, wewe peleka sadaka iliyo kubwa kwa Mungu aliye hai, halafu itajulikana kati ya Mungu Baali na Mungu wa Eliya ni nani ambaye ni Mungu mkubwa. Siku zote Mungu Baali na Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya huwa anashinda. Angalia.